Nyama sahihi ni ipi? Nafikiri utaendelea hapo.
Sawa. Ni vyema kabla sijasema nyama sahihi ni ipi, nirudi tu kwenye namna gani ambavyo huyu mnyama tunampeleka pale katika eneo linaloitwa chinjio ili tuweze kupata hiyo nyama sahihi.
Naam.
Tukitoka mnadani, mifugo itashushwa na itauzwa kama ni ya kuuzwa, lakini kama ni kwa ajili tu ya kwenda machinjioni itashushwa, itatazamwa afya yake, alafu itapewa kibali cha kwenda machinjioni. Lakini mifugo ya aina yoyote ile ikifika machinjioni inatakiwa kupumzishwa kwa masaa yasiyopungua 12 mpaka 24.
Hebu rudi hapo.
Mifugo ikifikishwa machinjioni inastahili kupumzika kwa masaa 12 mpaka 24 kabla ya kuchinjwa.
Sababu?
Sababu ni kwanza, unataka iondokane na msongo iliyoupata wakati wa safari. Kwa sababu wakati wa safari kama nilivyokuambia, wengine ili kuepuka gharama na kuongeza faida wanawajaza wale wanyama kuliko idadi ambayo inaelekezwa na mujibu wa sheria.
Na huwa mnawakamata?
Na wanakamatwa na wanapigwa faini, lakini kama unavyofahamu watu wetu wanategemea pia kupita usiku sana. Wakati mwingine unakuta hamwezi kumkamata kila mmoja, kunakuwa na changamoto hizo. Lakini akikamatwa huwa anaadhibiwa ipasavyo.
Sasa.
Lakini huyu mnyama akipata ule muda wa masaa 12 mpaka 24 unamsababisha pia uchovu alionao uondoke, kwa sababu eneo lile unaharibu sana nyama sana, kwa sababu tunasema yale masaa yale ambayo unamweka pale unamruhusu anywe maji ya kutosha, tena wakati mwingine yenye chumvi kama mnaweza mnaweka, lakini maji masafi ya kutosha.
Uchovu unaharibu nyama?
Hayo ndo tunatamani ayapate pale kwenye eneo analopumzishiwa. Kitaalamu laitwa lairage, ambalo mnyama yule atakaa, na liwe eneo ambalo limefunikwa kwamba lina kivuli. Usimweke kwenye lairage ambayo inajua kwamba umemshusha saizi anapigwa tena jua mpaka usiku, alafu anasubiria kuchinjwa alfajiri. Unakuwa bado unaendelea kumpa ule msongo ule ule ambao ulitamani umuondolee. Kwa hiyo eneo lile lazima liwe lina kivuli, huyu mnyama akae pale kwa masaa 12 mpaka 24, na katika muda huu daktari anatakiwa kumuona angalau mara moja mpaka mbili akiwa mzima.
Sasa ngoja kwanza.
Ndio
Huko wanaposhushiwa kuna kimvuli?
wanakushushia nani mnadani. Kimsingi mnada una maeneo yenye kivuli, sio yote.
Na nyinyi mshawahi kwenda kuhakiki huko na mkaridhisha na kimvuli kilichokuwa?
Kivuli kilichopo ni kidogo kulinganisha na idadi ya mifugo kwa sasa, kwa sababu tunaenda na muda. Wakati Pugu inajengwa kilikuwa kinatosheleza. Leo Pugu ina trade maelfu ya mifugo kwa siku. Kwa hiyo haitoshelezi tena. Na hata wewe mwenyewe ukifika leo Pugu pale utajionea hali halisi, watu wamejenga mpaka pembeni ya kamnada kidogo na nini. Kwa hiyo kumekuwa na hizo changamoto nyingi ambazo wizara inapambana kweli kuziondoa.
Kwa hiyo moja kwa moja pamoja na huo utaalamu mnaozungumzia nyinyi kama bodi, tayari kuna vitu ambavyo vinaenda sio sahihi.
Ndio. Ni limitation katika utekelezaji wa hivyo vitu, lakini vinafanywa kazi. Tunaamini kuna siku pale patakuwa pazuri, pataweza kuweka wa mifugo, japo Pugu mifugo haikai sana, inashuka na kuondoka. Muhimu sana huku kwenye machinjio ambako inatakiwa iende kakae kwenye masaa 24, 12 mpaka 24. Ndio tunakotamani kukuta zile shedi zikiwepo vizuri, ambazo kwa sehemu kubwa hazipo, na tumeshatoa miongozo kwa sababu bodi toka imeanza kufanya kazi imefanikiwa pia kutoa miongozo ya ujenzi wa machinjio, mabucha na viwanda vya kuchakatia nyama.
Ambazo hazipo. Hebu tuendelee kwanza, sababu hapo tena anaweza sile nyama kabisa.
Sawa. Basi huyu mnyama akisha angaliwa na daktari kwa masaa haya 12 mpaka 24, sasa anaelekea kwenye kuchinjwa. Kuchinjwa Zembwela tunasema ni swala la siri. Sio vizuri wewe ukamuona mwenzako anachinjwa. Yaani wewe utakuwa tayari kuondoa, kushusha homoni inayosababisha kukataza nyama. Kwa hiyo mnyama anapoingia kwenye kuchinjwa, anaingia akiwa anachinjwa wakati mwenzake haoni. Kwa hiyo ile chain ya kuchinja inaandaliwa kwa mfumo kwamba wakati unachinja mnyama mwingine hatakiwi kumuona mwenzake akiwa anakufa.
Sababu?
Sababu ni moja muhimu sana. Yule atajiandaa kukataa kuchinjwa kwa kuondoa, kama wewe ambavyo unaweza ukaona kitu cha hatari, mwili wako unatakiwa kutoa homoni adrenaline ambayo inataka wewe upambane dhidi ya kile kitu, na inakuongezea nguvu sana. Kwa hiyo unamfanya na huyu naye aimwage ile ambayo wakati mwingine inaleta shida sana kwenye ubora wa nyama.
Kwa sababu anaona mwenzake amefanywa vile na yeye ndio anayefuata. Kwa hiyo kuanza kukataa kunaanzia pale akiona. Kwa hiyo tunasema mfumo mzuri ni ule ambao mnyama anapoenda kule kunakuwa kuna kagiza, huyu wa nyuma haoni. Akishapotea akiwa anainuka anakutana na mkata shingo. Na anapoinuka kule hana mahali pa kukatalia, kwa sababu atainuka mahali ambako tena miguu nayo inakuwa inabembea. Yaani anajikuta automatically kaingia kwenye reli za kubembea. Kwa hiyo mkata shingo anakata tu vizuri, anasogea, wakati anaendelea kutoa damu, lakini haraka baada ya kukata shingo ndani ya dakika 5 mnyama yule anakuwa amegeuzwa miguu juu chini ili kuruhusu damu yote itoke kwa haraka.
Mbona mimi jamani machinjio ninazoziona ng'ombe tena anachinjiwa hata chini bana.
Ni kweli kabisa, nakubaliana nawe, hata ungeenda Vingunguti leo hilo unalosema utaliona, kwa sababu basically wakati inajengwa Vingunguti ililengwa kwa ajili ya ng'ombe 40. Yaani ndio ujenzi wake kwamba ng'ombe 40 kwa siku. Na kipindi kile walikuwa wanatekeleza vizuri kabisa na wananing'iniza na miundombinu ilikuwa ni rafiki na inatosheleza. Lakini leo ukiwauliza vizuri pale idadi wanaweza kukupa ni mara 17 au 18 ya ile 40.
Na nyinyi mpo.
Sisi tupo.
Na nyinyi ndio serikali.
Na ndio wasimamizi kwa mujibu wa sheria.
Na nyinyi mnakulaga nyama hizi mnazokula kweli?
Tukiri kwamba sisi ni miongoni mwa nyie, kwa sababu tuko kwenye dunia hii hii na tunakula hizo hizo.
Sasa inakuwaje wataalamu mnaendelea kuruhusu hii? Si bora tungesimama kula nyama kidogo hata miaka miwili.
Tungetamani kweli kufanya haya mambo Zembwela yatokee.
Mnakwama wapi?
Sehemu nyingi sana zinakwama.
Tuendelee.
Tunavutana mashati wenyewe kwa wenyewe wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Lakini huyu mnyama atakapogeuzwa miguu chini, kichwa chini miguu juu, wakati ameshakatwa shingo, damu ile itatoka yote. Moja ya sifa ya nyama bora na salama ni ile ambayo damu imetoka yote. Ni ile ambayo damu imetoka yote.
Mbona mpaka buchani unaziona nyama zimening'inizwa
Hazikupata muda wa damu kutoka. Ndio maana ukienda buchani bado unakuta damu inadondoka, kwa sababu ile nyama haikupata muda wa kudrain damu ya kutosha.
na zinadondosha nyama?
Kwa sababu nyama
Kwa hiyo nyama inadondosha nyama buchani sio sahihi.
hapana, swala inaweza ikawa sahihi, lakini je, toka ilipochinjwa iliendelea kuwa imening'inizwa hivyo hivyo? Kwa sababu kuna wanyama wanatofautiana. Mimi na wewe pia tunatofautiana hata wingi wa damu na vitu vingi. Inawezekana mnyama yule alikuwa na damu nyingi sana na labda alining'inizwa kwa muda unaostahili, lakini damu ile haikuisha kutokana na yeye ana damu nyingi tu kwa kuumbwa kwake. Kwa hiyo inaweza kaendelea hivyo, lakini wakati mwingine sio dalili nzuri sana unapoendelea kuona nyama bado ina drain damu buchani mpaka saa 8 saa 9. Nayo sio kitu kizuri sana. Kwa sababu tunategemea hii damu ikauke saa 4 saa 3, usione tena matone ya damu yanadondoka chini, ukute nyama imeshanyauka. Kwa hiyo tukitoka hapo kwenye kumgeuza juu chini, ataondolewa ngozi, atachunwa kwa haraka. Baada ya kuchunwa ataondolewa matumbo, yataenda sehemu yake. Akitoka hapo atasogezwa mbele, atasafishwa, atakutana na mkaguzi. Mkaguzi atakagua nyama, inakaguliwa kabla na baada ya kuchinjwa. Mtaalamu atamkagua yule nyama, kwa maana ya nyama atairuhusu kwa kuipiga muhuri unaoruhusu kwamba inafaa kwa matumizi ya binadamu, na kama haifai ataishusha hapo hapo na itakusanywa na vile vitu vyake vyote, itawekwa pembeni, itawekwa chini ya ulinzi. Yeye ataendelea na kazi zingine, akimaliza anarudi kuanza kujua hii ina shida gani kubwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo atavihisi ni wakati anafungua ile nyama kama nyama, maeneo yale anayetakiwa kuyafungua, kuona kama ni tezi, kuona kama ni minyoo, kuona vitu vyote. Atakapokata tu akakuta kitu kile ambacho kitaalamu tunasema hii ni dalili hatarishi, basi anasema hebu nihifadhieni hii, leteni kile kichwa na miguu vyote viwekeni pale, na vinawekwa chini ya ulinzi wa meneja wa machinjio. Yeye anafanya kazi, akirudi sasa anaanza kufungua pole pole mpaka agundue tatizo. Na kama tatizo hilo ni kubwa kitaifa, ataomba kabisa sampuli ichukuliwe apeleke maabara ili tuambie. Sababu wakati mwingine unaweza kukuta hata ni kimeta, kuna dalili, kuna vitu vingi ambavyo ni hatarishi sana. Anaweza kushauri haraka haraka kwamba hii mifugo ilikotoka ni wapi. Ndio maana tunasema pia mfugo mpaka uchinjwe lazima rangi, kila kitu kijulikane na alitoka wapi, ili kukiwa kuna shida ya kubwa tuweze kusema hii mifugo mkoa fulani kwanza izuiwe, ili tuangalie namna ya kuwalinda walaji. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo lazima vifanikiwe.
Mimi nataka unisaidie kweli kweli hapo.
Ndio.